Christina Monga andika. Asha Juma, Bichwenimana Prime, Racheli Mlongecha, Ahadi Iungwe, Rashidi Selemani, Imani Frederick, Charles Ramazani, Sambecho Wilonjo. Tumewapanga kulingana na teme, na kuna mtoto mmoja atasema vitabu vyote vya Biblia na huyu ndio ataanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa jina naitwa Rashidi Selemani, nakaa katika kijiji cha Mee, klasi ya 16, ploti ya 17. Nashiriki katika kanisa la Methodiste section ABN. Nitakariri majina na taratibu ya vitabu vyote vya Agano Jipya na Agano la Kale. Naanza na Agano la Kale. Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Methali, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana tatu, Yuda, Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa jina naitwa Bahati Sifa, mimi ni mwana Sunday School wa ABN kijiji cha AE klasta 6 plota 20. Nitakariri maneno matakatifu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 hadi 21. Inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu. Utazaa watoto wako na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Adamu akamwita mkewe jina la Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Jina naitwa Andrea Songolo kutoka kijiji cha Kade 3S 3. Nitakariri maandiko matakatifu katika kitabu cha Isaya sura 53 mstari wa 3 hadi 5. Inasema hivi: alizarauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alizarauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichukuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe! Asifiwe tena!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa jina naitwa Christina Monga. Mimi ni mtoto wa Sunday School kutoka sekta ya pili, paroasi ya Mana E, kijiji cha NE. Nitakariri katika kitabu cha Isaya sura ya 53 1 hadi 5. Inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alizarauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alizarauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulizani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, ajuaye na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao.
Mtu mwenye huzuni nyingi,
Alizarauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulizani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe mkutano. Uhuru wa Yesu. Kwa jina naitwa Asha Juma, mkaaji wa kijiji cha Mbeya 3 3/13. Mimi ni mshiriki wa SS ya watoto toka sekta ya 4 kijiji cha Mbeya 3/3. Leo nitayakariri maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 26 mstari wa 17 hadi 19, kama yasemavyo maandiko matakatifu. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakaiandaa Pasaka. Kwa niaba ya sekta ya 4 kijiji cha Mbeya 3/3, Abedi Alfonso mwalimu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Twanditswe n'ibara pime Sunday school nsanzwe nsenga ku ishure rya sekiteri ya gatandatu mw'izone Runani. Abana babw'umurongo wo gufata ku mutwe. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 22 umurongo wa 41 gushika 45 havuga ngo: atandukana nabo ashika nk'ahoterwa ibuye, arapfukama arasenga ati: Data, asangwa ubigomba, kura iki gikombe kindengane, ariko ntibibe uko jewe ngomba, yamara bibe uko wowe ugomba. Umumarayika aramwiyereka avuye mu ijuru, amuha intege. Arushirije kwicwa n'umubabaro, ashishikara gusenga cyane. Icyuya ciwe kiba nk'ibitonyanga binini by'amaraso bitonyanga hasi. Amaze gusenga ava hasi aja aho abigishwa bari, asanga basinzijwe n'umubabaro. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa jina naitwa Rachel Mlongecha, mtoto wa Sunday School sekta 5 kijiji Sheka. Katika mkutano huu nitakariri maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 37 hadi 39. Akamchukua Petro pamoja na wale wana wawili wa Zebedayo, ndipo akaanza kuhuzunika na kusononeka. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akiomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Swali ni kwenu mkutano, kanisa la Bwana limelala, tufanyeje liamke? Tuwe macho, Kristo anakuja. Na Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa jina naitwa Aje Okwe. Mimi ni mtoto wa SS kutoka sekta ya pili, Paroisse 1, kijiji 1. Nitakariri katika kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 33 hadi 38. Inasema, na alipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo alipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto.
Ah, dada, hapa hakuna wahalifu, sote ni watakatifu.
Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa yale mavazi kwa kupiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakifanyia mzaha wakisema, uliokoa wengine na ujiokoe mwenyewe, kama wewe ndiye Kristo Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka kwa kumwendea na kwa kumletea siki, huku akisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe. Haleluya! Akazina kanje nitwa Imani Frederike, nkaba mva mw'izone y'icumi, nkaba ndi umwana wo muri Sunday school, nkaba ngiye kuvuga amajambo ndwi Yesu yavuze ahari gusa. Irya mbere, Luka igice ca 23 ku murongo wa 34 avuga: Data, ntubaharire kuko batazi ico bakora. Irya kabiri, Luka igice ca 23 ku murongo wa 43 havuga ngo: uyu munsi urabana nanje muri paradiso. Irya gatatu, Yohana igice ca 19 ku murongo wa 26 havuga ngo: nyina wanje, nguyu umwana wawe, amen. Irya kane, Matayo igice ca 27 ku murongo wa 9 ku murongo wa 28 havuga ngo mfise inyota. Rya gatandatu, Luka igice ca 23 ku murongo wa 46 havuga ngo Data, mu maboko yawe niho nsize ubugingo bwanje. Irya nyuma, Yohana igice ca 19 ku murongo wa 30 havuga ngo birarangiye. Imana ishimwe. Bwana Yesu asifiwe. Warundi, Imana ishimwe. Kwa majina naitwa Charles Ramadhani, ni mtoto wa SS toka sekta ya pili, Paroisse M, kijiji moja. Nitakariri maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 45 hadi 54. Inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akaitwaa chombo, akaijaza siki, akaiweka juu ya mwanzi na kumnywesha. Wale wengine wakasema,
Acha na tuone kama Eliya anakuja kuokoa.
naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburi. Baada ya kufufuka, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, waliogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Na Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Tunaomba tutulie tusikilizane.
Kwa jina naitwa Samuel Lonja kutoka Parosa Wese PR kijiji cha ZC Paroisse Plot. Nitakariri maneno matakatifu kutoka katika kitabu cha Luka sura 24 mstari wa kwanza hadi 6. Inasema, baada siku ya kwanza ya Jumaa ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, walikuwa wamevaa nguo za kumetameta. Nao walishikwa na hofu na kuinama kifudifudi. Nao wakawaambia, kwa nini mnamtafuta mtu aliye hai kati ya wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa Galilaya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Nadhania ujumbe umemalizika kwamba hayupo hapa, amekwisha fufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuseme jambo moja. Leo tungewapa zawadi, lakini kulingana na matatizo yaliyo juu ya uwezo wetu hatutawapa zawadi leo. Zawadi watapewa kwenye sektere zao. Tawi la Sunday School litatuma zile zawadi na utaratibu utafanyika kule Jumapili ijayo. Asanteni, tunawashukuru.
Karibu waimbaji, karibu waimbaji.